Kwa yule binti aende afundwe upya ili aelezwe jukumu lake kama mke kwa ajili ya mume wake, jukumu lake ni lipi. Tukisema kufunda, mama Eliza anajua awekwe chini afundwe, na kwa sababu kuna mashangazi, naamini mashangazi wapo, mabibi, ni tafutwa bibi, shangazi, na kuna mama wale wenye hekima, wale wabibi ambao watu wako siku nyingi kwenye ndoa wanafahamu, watamtengeneza tu, atafaa.
Na ni kweli. Tunashukuru sana.
Kwenye jambo la
Hayo yote unayozungumza yapo katika kujenga na sio kubomoa. Mimi nafikiri nikiwa kama ni baba nimelibeba hilo na mama yake pia amelisikia, tunalifanyia kazi ili arudi katika ndoa, kwa sababu hata mimi mwenyewe pale mtaani uso wangu umezongwa na aibu tena sana, yaani nimechukia vibaya mno, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu hili jambo liende sawa.
Basi tumwombe Mungu, kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia usichukie sana, ni makosa ambayo yanatokea kama kwa watoto, na ukizingatia mtoto wa kuandaliwa, kuna vitu vingi hajui.
Ni kweli. Hapana, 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 ni kweli.
Najua anaweza akawa labda alikuwa anategemea tu siku ya vae nguo nzuri apendeze kwenye harusi, kumbe kuna jukumu ambalo limo ndani, na lile jukumu alitakiwa lifanyie vizuri, lakini mwisho wa siku imekuwa hivyo. Lakini kuna namna tunaweza tukatengeneza. Kaeni na mtoto vizuri, mwelekeze mama. Sasa mama, naomba kaa na binti yako, tafute shangazi, kuna mabibi ambao wanafahamu vitu vingi.
Mimi tu la kusema, mimi nitoe shukrani, nitajitahidi.
Umechelewa sana. Ulikuwa moyoni mwangu, ila kwa wakati huu yupo Mungu na si wewe.
Usifanye hivyo.
Kweli tunashukuru sana.
Karibuni sana jamani.
Haya, hamna shida.
Yaani nimefurahi.
Haya.
Kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Ni kweli.
Oh, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Safi, shikamoo jamani.
Mara vipi hali?
Safi, wazima wote.
Wazima.
Za nyumbani.
Tunashukuru. Ah, huko tunashukuru sana.
Nzuri.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Haya.
Mama vipi?
Safi za matembezi.
Safi. Kuna wageni.
Tuna mgeni hapa mwanangu.
Sawa.
Tumekaa muda mrefu mpaka sasa tuna tarajia.
Jamani, msijisikie vibaya. Hebu tusameane tu kama mnavyojua watoto wetu.
Hamna shida.
Wala
Hamna shida tu.
Nisamehe jamani, kwa niaba tu ya mwanangu nisamehe tu. Lakini muwe na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
wala usina wasiwasi, tuko pamoja.
Bado unajua unazingua. Tena unazingua. Kwa sababu swala tumeshaliongea. Kwa uko kwenye hali kama hiyo. Hivyo uone kama unamwaibisha bi mkubwa pale. Nini maana yake? Hebu njoo huku.
Unajua ndio mambo ya vijana yalivyo.
Sawa, sana jamani.
Bila samahani.
Mtusamehe.
Bila samahani. Tuko pamoja. Unajua ndio mambo.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi hali? Salama. Ndio.
Habari za kazi?
Marahaba.
Nzuri tu.
Mwanangu Jo, yaani hapa unapotuona wazazi tumekaa hapa, kuna mambo tunatengeneza. Ukuta kikao hiki tunatengeneza mambo, mambo yatakuwa mazuri mwanangu. Eh? Tofauti na kile unachokizania mwanangu. Sisi watu wazima tumekaa hapo, unakuta Kikao hichi tunajenga mambo, mambo yatakuwa mazuri.
Mama, kama ni swala la ndoa yangu na mke wangu, mimi sihitaji tena.
John, usiseme hivyo.
Mama,
Sikukufundisha hii tabia bila wageni nasiri. Haya ni changamoto tu, ni majaribu ambayo yapo yameumbwa kwenye dunia hii. Eh? Kila kitu mwanangu kinaenda kuwa sawa. Yaani uwe na amani, ndio tumetoka kuongea. Sasa ukisema mimi sitaki tena ya ndoa, mimi ndio fundisho gani ambalo umefundishwa hivyo? Sikiliza nikwambie mwanangu. Kile ulichokitegemea kwenye ndoa yako kwa mwenzako, very soon kinaenda kuwa sawa. Hivyo unavyoona tumepeana majukumu upande wa wazazi wa Eliza, hasa mama, wanaenda kuandaa, yaani ni majukumu tumepeana. Anaenda kutengenezwa yule binti, anaenda kupikwa, anaenda kutengenezwa, atafaa kabisa. Kile ulichokitegemea kwa mwenzako ndicho unaenda kukipata mwanangu, uwe na amani.
Mama, kama itakuwa hivyo ulivyoniahidi, mimi niko tayari kurudiana na Eliza.
Basi asante mwanangu.
Lakini kama ni vinginevyo, simhitaji.
Mwanangu Joni. Jamani. Kile usimemsikia mwenye kauli yake.
Mimi nimefurahi kwa kauli ya hii mwisho hapa alizungumza. Nimefurahi. Mimi nafikiri
kila kitu kitakuwa sawa.
Ni mambo ya jazba tu ya vijana.
Unajua haya mambo ya changamoto huwa ziishi kwenye ndoa kabisa. Yeye wameanza wao mwanzo, lakini kuna wengine wanakaa miaka inatokea. Hii kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu tumkabidhi tu Mungu.
Ni kweli.
Tukiendelea kumuomba Mungu jambo zuri siku zote adui huwa anaingia kati.
Nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kama nilivyokuambia. Niko tayari hata kumfuata mama kijijini ili aje aongee na mjukuu wake.
Mama Eliza, hapo nimefurahi kwa kweli.
Mimi nashukuru. Ngoja tu tuwaache ili muendelee na mambo.
Amina.
Haya bwana, karibuni. Kwa hiyo hata juisi hamtaki jamani?
Wala usina wasiwasi.
Tutakuja kula siku nyingine.
Haya, sawa, karibuni sana.
Haya.
Karibuni sana.
Hakika wewe ndio mwanamke niliokuwazia kuwa mwanamke ulionifanya kuiacha chungu shubili na kuifuata tamu asali. Sasa nalamba kwa kujidai. Raha yako mihoi. Nashukuru sana wazazi kwa kukuandaa na kukufanya kuwa wastahili. Fedhea, masengenyo, aibu na kila kitu kibaya juu yetu kimebaki historia. Na hiyo na familia yenye furaha, amani na upendo. Deko la mama na mwana. Nakupenda sana mwandani wangu.